Viongozi ndio tutakuwa tunawekea wananchi wetu vikwazo. Sisi tuwe wale ambao ama generation ile ambayo itahakikisha ya kwamba watu wetu wamekuja pamoja. Nataka nikushukuru kwa sababu sitaki kwenda kupitia mambo ya mikataba. Nafikiri mwenzangu Rais Suluhu ameyataja yote, hakuna haja ya kuyarudia haya. Yangu tu ni kusema asante sana kwa hiyo zawadi ambayo umepatia wananchi wa Kenya. Najua hiyo pia itasaidia utalii upande wetu. Wakati ulitembea, unakumbuka tulikuwa tunacheka tukisema ya kwamba kuna hii migration ambaye inapita ambaye haipitii hawa wenzetu wa usalama, wale wanaitwa nini wale wanapita hawapitii mikononi yao. Sasa hatujui kama walizaliwa Kenya ama baba alitoka Tanzania ama mama alitoka wapi. Right, wanatembea wanafanya, lakini ni wanyama wetu. Na nashukuru kwa sababu ya vile umetusaidia kuchangia kuhusu hawa roan ambaye pia watasaidia ku restock hawa wanyama katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi pia nimesema ya kwamba kama Kenya pia tumekubali request yako ya kuhakikisha na sisi pia tutarudisha mkono kwa kukupatia hizo rhino nyeusi. Ulikuwa unasema, mama alikuwa anasema anataka watalii wazungu, lakini hawataki rhino weusi, anataka hutaki rhino white. Hiyo anataka wazungu, hawa ndio wanaleta pesa. Lakini hawa wawe ni Waafrika, Waafrika watembelee Waafrika. Na hiyo harusi vile umesema, tutatafuta siku ya kuja kukata hiyo keki pamoja na ndio pia waweze kuendelea kuongezeka upande ya Tanzania. Na pia tutatafuta siku vile umesema ya kuja tukutane kwa mpaka kufungua hii line ya hii barabara ya mwisho, kwa sababu sasa upande ya Isebania, upande ya kanda ya Ziwa tuko na hiyo mpaka hapo Isebania, hiyo iko katikati pale Arusha na Namanga, hapo tuko na mpaka.